Si sawa kuwafuatilia watu katika Waislamu kwenye faragha zao. Wallahi ulama wanakataza, hata kama ni watu waliojificha kufanya munkar, kufanya uovu, wakajifungia milango, wakasiriba maturubai, wakaweka na walinzi, usichokoe kwenda huko ndani kwamba unatafuta watu walipojificha unaingia. Mashehe mnasemaje bwana? Naona mnastarehe hapa. Watu wamejitenga huko, wafata nini? Kwenda kuwafedhehi. Na saa za Kiislamu haziko hivyo, hata kama ni kwa watu waovu. Sikwambii ukiwa unafuatilia aibu za waumini ambao uko nao msikitini mnaswali pamoja. Lakini pia utajua uharamu wa hizi tabia za kuwadukua watu kupitia mitandao, tabia ya udukuzi. Ukatega vifaa wewe kudukua watu na mawasiliano yao, ushaunga simu yako na ya kwao, ujue wanazungumza nini. Ni kufuatilia aibu za wenzako, haifai mambo haya. Ndiyo maana udukuzi ni jambo la haramu. Maulama wameufungua mlango kwa mambo ya kiusalama, tena ya serikali, kwa jambo ambalo hakuna budi ile kufanya hivyo, limaslahati al-amma, kwa maslahi makubwa ya jamii iliyokuwa kubwa, lakini sio kwa watu wa Mbeya. Unataka kujua tu chimbo lake la biashara ni wapi, unamdukua usikie habari zake, la. Lakini pia ni tabia mbaya kuwatumia watu, kuwafuatilia watu. Leo pana watu wapumbavu hivi katika jamii, wana kazi za uchawa, ni majitu yako, mengine madume yanatumika. Toto la kiume linanunuliwa kwa mambo ya kijinga tu, linaitwa chawa. Yeye anaweza kapewa hela akazungumza chochote. Bwana sasa sikiliza bwana, yule jamaa kuna naye saini moja, kila kona unaye jichawa liko, ukikata huku liko tayari ashaingia. Kazi za uchawa, kwanza kufuatilia aibu za watu haram. Tafuta kazi nyingine, acha ubwege wewe mwana. Utakuja kununuliwa vitu vingine vibaya. Haya mambo hayafai. Msiwaandae watu kuwafuatilia watu na visimu vyako. Ushanunuliwa kijisimu hapo, shehe tayari mkuu, namuona nazama hapa. Acha upumbavu. Kama ni Muislamu ittaqillah. Hizo njaa zimeenda kwenye akili sasa, haziko tumboni hizo, zimehama.